Jitambue binti na mwana wa mama Afrika. Amka, kumepambazuka. Twende nami Prince Katega wa pili. Ya habari zenu wana na mabinti wa mama Afrika, mama yetu Afrika, our motherland. Ya mimi ni rafiki yako freelance lecturer Dr. Prince Katega wa pili Mulangila, yani mwana wa ufalme. Hii ni sehemu ya pili ya mwendelezo wa habari au somo kuhusu ile title kwamba Pasaka siyo sherehe ya ufufuko wa Bwana Yesu, bali ni tambiko la Waisrael. Tukiamua kuita sherehe ni kinyume sana kwetu sisi wa Afrika. Kwa mujibu wa hadithi yenyewe, actually kwetu ni kilio, ni kumbukizi ya mateso na mauaji yaliyofanyika kwa Wamisri wa kale ambao ni Waafrika weusi kama mimi na wewe Mwafrika mwenzangu naye nisikiliza unayenitizama. Hii ni genocide, mauaji ya kimbali, sababu story inasema Mungu aliua uzao wa kwanza wa familia zote za Wamisri, hata na wanyama. Kwa hiyo wanyama wote wa kwanza waliozaliwa, kama walikuwa bado wanaishi anyway, ya wote waliuawa. Kisa nini? Eti Mungu anataka kuokoa taifa lake teule la Waisrael. Yaani kwamba Mungu ana upendeleo, analo taifa lake teule, wengine wote ni wa mataifa. Wanyakyusa wanasema wajanga, Wachaga wanasema chasaka, sisi kanda ya ziwa tunasema majamahanga. Yaani watu kama wale third class people ambao nalo huwa nalikataa kabisa. Hiyo sio lugha ya Mungu, ni lugha ya watu. Watu wao wanajiona, which is good. Inabidi mtu ujione mimi ndio mwenyewe bwana. Kwa hiyo wao Waisraeli kwa walivyoandika wanaona wao ndio wenyewe, watu wengine ni mataifa. Ile sasa walichokosea ni kumuhusisha Mungu, kama vile Mungu yeye ndiyo anawatambua wao kama taifa teule, kwamba watu wengine wote tuliobaki sisi ni bajanga, ni wanyamahanga. Sio kweli. Okay, kwa hivyo hii ni sehemu ya pili na tunamalizia. Nataka nikuonyeshe utata uliopo kwenye habari hizi za ufufuko wa Bwana Yesu. Ya? Na kuomba utizame, kuna mistari mbalimbali hapo, nukuu nilizozinukuu kwenye hiyo episodi ya kwanza ambayo ilikuwa inathibitisha kwamba Pasaka sio sherehe ya ufufuko wa Yesu bali ni tambiko la Waisraeli. Kwa hiyo ukipita mo utatizama, tumetoa mistari kadhaa ambayo inathibitisha kabisa kwamba kwenye Kutoka sura ya 12 mstari utawekewa hapo, ndipo mara ya kwanza neno hilo Pasaka linasema kwamba mkishachinja kondoo au mbuzi na damu ile ikatoka mkafanya hayo mambo, anasema hiyo ndio Pasaka ya Bwana. Na tukaona hapo baadaye anasema ni amri ya milele, wafanye milele. Tukacheki kwenye tena Agano Jipya na Yesu anasema wapi tukaile Pasaka? Na anasema sitakula tena pamoja nanyi. Kwa hiyo alijua wanafunzi wataendelea kula Pasaka, ila yeye atakuwa ameshaondoka. Ya, kwa hiyo ndio akasema Wakristo watafute neno lingine. Hii sherehe za ufufuko walitungie neno tofauti, sio Pasaka, no. Ya, kwa hiyo utaiona hiyo mstari, take your time, soma, au kama unaikumbuka mwenyewe basi utakwenda vizuri. Sasa nilisema mambo matatu. Kwanza nika prove hiyo kwamba Pasaka sio ufufuko. Pili nikasema mazingira ya taarifa tunazozipata hadi leo kutokana na Biblia kuhusu tulivyopata taarifa za ufufuko, nikasema sio sawa. Kwa sababu wengine injili nyingine inasema alikwenda Magdalena peke yake, alafu akarudi akamwambia Petro na Yohana. Ingine inasema walienda Magdalena na Maria mama Yakobo na Salome, watatu wakaenda wakatizama. Ingine anasema hapana, alikuwa tena pia na Maria Magdalena, Maria mama Yakobo, Salome na Yohana, anasema na wengine. Mistari hiyo utaiona. Kwa hiyo walikwenda wengi, kina mama wengi, ila zote zinaona ni kina mama. Na wengine wanasema wakaogopa, walivyoenda hawakusema chochote. Maana waliambiwa na malaika, nendeni mkawaambie waende Galilaya tukutane, hawakusema. Nadhani ndio maana walibakia, kwa sababu hata Yesu ilibidi awafuate huko huko Yerusalemu. Ya. Sasa nikasema hilo nayo mazingira ya taarifa tumezipataje? Haya, tunasherekea ufufuko hata kama hatuiti Pasaka. Tunasherekea according to who? Ni according to Paul, sorry, to Injili ya Yohana, Injili ya Mathayo, Injili ya Luka au Marko. Nikasema na hili lizingatiwe. Ndio maana mimi nasema kazi yangu mimi ni ukombozi wa fikra. Fikra ya Mwafrika. Mimi nataka kuibua uhuru wa fikra. Tuwaze, tusiogope tu kuamini amini. Kuamini sio vibaya. Kuna mambo mengine lazima utayaamini tu, kama hata ukipanda daladala unaamini dereva ana leseni, lakini inawezekana hana. Unaamini gari liko sawa, limefanywa service, inawezekana halijafanywa. Kwa hiyo ya kuamini yako mengi, hatuwezi kuishi bila kuamini, lakini yale yenye kujulikana tuyajue. Tusiaminishwe tu kila kitu wakati maandishi yapo. Kwa hiyo soma Biblia kwa uhuru uone utata mkubwa wa taarifa. La tatu nikasema mazingira. Nikasema tunajiuliza hawa kina mama wanaenda kaburini kufanya nini? Kweli akina mama mnafunga safari ya alfajiri, kimya kimya mnaenda kwenye kaburi la mwanaume alikozikwa mwanaume Yesu, mnaenda kumfanyaje? Huko wanasema wanaenda kumpaka mafuta na manukato. Yaani mnaenda kwa vue sanda mkapake manukato mwili ulio uchi, Kwa sababu najua kabisa kwa hulka ya huko wanazikwa bila nguo. Kwa kina mama wanaenda kumvua Yesu akampake mafuta akiwa uchi. Alafu nikasema walijua jiwe liko kubwa tu, bali walikuwepo kwa mbali, wanaona jiwe linawekwa, wakaona walinzi wanawekwa, lakini alafu wanajitokeza tu peke yao. Nikasema hii mazingira sio sawa. Kwanza walienda kufanya nini? Si sawa kwamba wanaweza kwenda kwa maiti aliyezikwa Ijumaa, mnaenda Jumapili kumpaka mafuta. Na sio sawa kwamba mnaenda wakati kuna jiwe alafu hamjapanga nani wa kuondoa jiwe. Na maandiko yanasema, wengine wanasema walikuta jiwe lishaondolewa, lakini injili nyingine inasema walikuta jiwe bado lipo, ila akashuka malaika akalisogeza. Kwa hivyo haya yote nimeongea kwa urefu. Kwa hapa tunakupa hizo dondoo za haya mambo. Sasa leo tunamalizia kwamba yote yanahusiana na sasa ili utata unaozingira swala hili la ufufuko kwa Bwana Yesu. Na nitapoint inazo pointi 4 au 5. Ya kwanza, Yuda. Wanasema alimsaliti. Alimsaliti vipi? Wanatuambia kwenye Injili kwamba aliitwa na makuhani wakasema tukupe fedha ili uweze kutuonyesha. Sio alipo, ututambulishe ni yupi. Akasema wakampa hela, pesa, whatever, vipande vya hiyo vya nini, sijui ilikuwa ni coin gani, ya currency gani. Wakampa 30. Akasema ni yule nitakaye mbusu ndiye. Sasa hapo ni utata. Yesu alikuwa anafahamika sana Yerusalemu, Yudea. Kwanza akafanya miujiza mingi na inavyoonyesha mpaka hata kwenye sherehe zetu hizi, sherehe za Kikristo. Sisemi zetu, mimi simo tena. Ya? Kuna ile Jumapili ya Matawi. Inaonekana just a Sunday a week away. Aliingia, wanaita triumphant entry. Yani anaingia kwa kishindo, amepanda punda. Watu kina mama wanatandika vikoi na kanga zao na vitambaa, wanakata watu mpaka branches nini, matawi, wanamsherekea Hosana mwana wa Daudi. Akatembea mjini. Halafu leo eti watu wanampa mtu fedha awatambulishe kweli? Au maaskari hao hawakumuona? Na tushasikia ameshaingia hata hekaluni, akapindua meza, wakataka kumkamata akasepa, akachapa watu viboko, amefanya miujiza mikubwa. Kwa hiyo huyu alikuwa ni celebrity bwana. Ndo kama kina Diamond, Alikiba na Harmonize wetu hapa Dar es Salaam. Unampa mtu hela eti uje unionyeshe Harmonize ni yupi. Ukimbusu, utakayembusu ujue ndo Diamond, ndo Alikiba. No. Kwa hiyo huo ni utata wa maandiko. Watungaji wa hadithi hii walikosea sana.
Bwana Yesu alikuwa anatakiwa kuwa alikuwa anajulikana sana kwa mujibu wa maandiko ya kabla. Kwa hiyo hili la kutoa mtu pesa kumpa sio sawa. Na pili, kuhusu kifo chake huyu Judas Iscariot, Injili mojawapo ya Mathayo, kama aliandika Mathayo kweli anyway, lakini kwenye kitabu kinachosema Injili ya Mathayo anasema zile fedha alivyosikia Yesu kahukumiwa kuuawa, alikimbia kaenda kuwapelekea makuhani, wakazikataa, wakasema hizi fedha za damu hatupokei. Kwa hiyo maandiko yanasema akazirusha chini sakafuni hapo kwenye hekalu, akasepa akaenda kujinyonga akafa. Na hapo wakasema hapana, hizi pesa hatuziingizi sisi kwenye kofa za hekalu, hatuziingizi kwenye hazina, wacha twende tukanunue. Wakaenda wakanunua shamba, na wasema shamba hili watazikwa wageni, yani miili ya wageni wasiokuwa na kwao pa kuzikwa watazikwa humo. Wakaita kwa lugha yao Akeldama. Sasa ukisoma kwa Luka Matendo ya Mitume nafikiri sura ya pili au something, nisamee leo siko na Biblia yangu hapa. Petro anasomeka akisema Yuda Iskarioti mwenzetu, yani wakati anataka kumchagua mtu wa kumreplace, na kwa sababu 11 anataka awe 12, ile namba ya kiroho 12 ni 3, unaona eh? Kwa hivyo wakati anawahubiri watu wachaguliwe mwingine, anasema mnajua alikuwa mwenzetu Yudas Iskarioti, na kwa fedha zile za udhalimu alinunulia shamba, na kwenye shamba lile akaanguka kichwa chini, akapasuka tumbo, matumbo yakamtoka, akafa. Kwa hiyo huyu Dr. Luka ambaye wanatuambia ndiye aliyeandika Matendo ya Mitume, yeye kwa utafiti wake, kwa sababu kwenye Injili ya Luka mwanzo anasema anamwandia Theofilo, nimefanya utafiti. Kwa hiyo kwenye utafiti wake alikuta Iskarioti hakujinyonga na hakununua, shamba lile halikununuliwa na makuhani, alinunua mwenyewe, na alikufa kwa kuanguka kichwa chini akapasuka matumbo. Ngaje nakwambia hebu tafakari kwa sekunde 5-6, unaangukaje kichwa chini? Anyway, kwa hivyo kifo cha Yuda Iskariot ambaye anahusishwa sana kwamba ndio usaliti ndio aliyesababisha Yesu akamatwe, eventually apelekwe huko mahakamani, si kwa Kayafa mpaka uawe, ni Yuda Iskariot. Kwa hiyo lazima tuangalie, je, habari ya Yuda Iskariot mbona haziko sawa? Sina utata. Ya? Haya. Hiyo ya kwanza. Ya pili ni kuhusu Maria Magdalena. Injili mojawapo inasema mara tu Magdalena alipokutana na Yesu, kwanza alisema alimsahau, akamuona akafikiri ni mtunza shamba, gardener. Sasa nayo inashangaza. Sasa we Yesu umeishi naye miaka kadhaa, leo umemuona hapo tena maeneo ya kaburi, na kaburi umekuta liko wazi. Kwa hiyo baadaye kujua kama ndo huyu mfufuka, akaona akampotezea, akajua huyu mlinzi wa shamba huyu, mpaka aliposema Mary, oh, ndio akamtambua. Kwa hiyo akatambua sauti, lakini sura haikuwa yake Yesu tunaye aliyekuwa amemzoea. Sasa hapo point ni kwamba, na hilo ni point pia, kwamba kwa nini asimtambue? Ina maana sura ilikuwa ni tofauti. Lakini pia la pili hapa, alivyotaka kumkumbatia akasema, usiniguse, kwani sijapaa kwenda kwa Baba. Ndio baadaye alimpa maagizo, waambie ndugu zangu naenda kwa Mungu wangu aliye Mungu wenu, baba yenu aliye baba yangu. Hilo kwa somo lingine siku nyingine nasema huwa anawekaga utata wanaomfanya Yesu ni Mungu. Anasema naenda kwa Mungu wangu aliye Mungu wenu wanafunzi, kwa baba yangu aliye baba yenu. Yeah, lakini that's not my point today. Ila ni hilo. Anasema usiniguse kwa sababu sijaenda kwa baba. Lakini injili nyingine inaonekana wala mama wengi alivyojitokeza pale wakati wanaondoka, akajitokeza, wakamkumbatia, wakamsujudia. Hakuzoazuia hapo kwamba naenda kwa baba. Aliruhusu wakamshika. Na baadaye tunasikia tena kwenye injili nyingine akaenda kule akakutana na mwanafunzi Tomaso hakuwepo, akarudi tena wakati Tomaso ameshakuja, akasema Tomaso, njoo unishike, gusa kwenye vidonda hivi, si vidonda au vilikuwa kwenye matundu. Sasa hiyo usiniguse, sijaenda kwa baba. Sasa je, alipomwambia Tomaso niguse, alishapaa kwa baba akarudi?
Au hawa kina mama walivyomgusa wakamshika, alikuwa ameenda akarudi, alienda chapchap tu akageuza kesho yake au siku hiyo hiyo, siku hiyo hiyo actually. Haya, na wale wa Emmaus walikuwa vijana wawili, wanafunzi wamekata tamaa, Bwana wetu kwa uwawa, basi ngoja turudi makwetu. Akatembea nao akazunguka nao muda mrefu, anatia story, lakini hawakumtambua kwamba ni Yesu. Sasa hapo tunasema sura yake ilikuwaje? Umbo limebadilika, alivyofufuka akawa ni mtu mwingine. Wanasema ametembea masaa kadhaa, lakini walivyokaa akamega mkate, oh, ndio wakamtambua. Sasa hii ilikuwaje? Kwa hiyo wakamtambua, ina maana sura ilikuwa ni ile ile ya kwake ya zamani, lakini wametoa upofu. Kwa hiyo story hii sio tamu. Yeah. Na tunaambiwa ya, mambo mengi. Mwingine anasema alienda alfajiri kabla jua halijaanza kutoka, lakini anasema jua kulipopambazuka ndio akaenda. Na huwa kuna wengine wanasema ni siku tatu, lakini kazi kwa Ijumaa jioni jioni, ngaje nayo somo nalo la ajabu. Kuna zingine wanasema ni saa 3, wengine saa 6, saa 9. Lakini Jumapili, sababu hata mimi wanasema siku inaanza kukipambazuka bwana. Hii mambo ya siku kuanza saa 6 usiku ni uongo wa wazungu. Kwa hiyo Jumapili au siku ya tatu inatakiwa kuanza alfajiri kukipambazuka. Kwa hiyo kazikwa Ijumaa, akabakia huko siku ya Jumamosi, okay? Na siku ya tatu ambayo ndio tuseme ndio Jumapili, ya, inaanza kukipambazuka. Kwa hiyo walivyoenda kabla ya kujapambazuka wakakuta mwili haupo. Kwa hiyo siku ya tatu hakuwepo kaburini. Kwa alikaa kaburini siku mbili. Nalo ni la kutafakari. Tujiulize tu. Unajua kujiuliza, kutafakari sio dhambi. Kufikiri, eh? Yeah. Ndio maana kitabu changu cha pili kinasema ijue kweli upate kuwa huru kweli. Nasisitiza hata kitabu changu cha kwanza cha Ukuu wa Mwafrika uliofunikwa, yajue mambo 90 kati ya mengi muhimu ambayo wazungu hawataki ujue. Nimesema mara nyingi, kuuliza, Waswahili wanasema sio ujinga, lakini mimi sisemi sio ujinga, nasema sio dhambi. Na ukiuliza maswali uhoji na majibu, wasikuletee majibu wa ovyo ovyo. Oh, mambo ya Pasaka yameisha, kuchinja mambo yameisha, Yesu kamaliza, wakati Yesu mwenyewe kafanya. Na anasema kwenye Kutoka, nisema ni amri ya milele. Sasa milele na kufa kwa Yesu wapi na wapi? Ya, basi namalizia shughuli ya Pasaka kwa kuongelea swala la Isa bin Maryam na Yesu Kristo. Ya. Kwamba tunapoongelea hili lazima Waislamu, rafiki zangu, ndugu zangu, wajue kwamba kwenye Korani habari za Yesu hazimo. Kwa hiyo tusitumie Korani kuongea habari za Yesu au kusahisha Wakristo kuhusu Yesu, kwa sababu kule ni Isa bin Maryam ambaye sio Yesu Kristo. Jina lenyewe ni Isa. Isa akiwa Ulaya ni Isa, akiwa Urusi ni Isa, kokote Afrika ni Isa, akiwa Arabuni ni Isa. Hageuki kuwa Jesus. Ni kwamba tu mama zao ndio jina ni kwa Mariam, Mary. Lakini kuzaliwa na Mariamu haimaanishi kwamba watu wote wazaliwa na Mariamu wote ni Isa au ni Yesu. Hapana. Kwa sababu Isa bin Mariam babu yake mzaa mama ni Imrani, huku babu mzaa Yesu huyu wa Mariamu sio Imrani. Ya? Sasa hapo lazima tu ni Joakim. Kwa Joakim to baba wa Mariamu wa Yesu. Imrani ndio baba wa Mariamu wa Isa. Na walikozaliwa hawa watu ni sehemu mbili tofauti, place of birth ziko tofauti. Ndio maana hata passport wanakuambia umezaliwa wapi. Kwa hiyo hata majina yangefanana, Johnny, Huseni, nani nani nani, hata majina matano. Kama umezaliwa Bukoba, huyu kazaliwa Ocean Road, hawa ni watu wawili tofauti. Kwa hiyo Isa bin Mariam hajazaliwa Bethlehem, yeye kazaliwa huko sehemu ya chini ya mtende, si mbali sana na kwao Mariamu. Lakini Yesu amezaliwa mbali sana na kwao Mariamu, sababu kwao Mariamu na Yusufu kwa Galilaya, hao wameenda Yudea, wilaya nyingine kabisa huko. Kama kutoka Tanga kwenda Dar es Salaam. Na kazaliwa kwenye hori la ng'ombe, huyu chini ya mtende. Kwa hiyo basi tukiongea mambo haya ya ufufuko wa Bwana Yesu, tuzingatie hayo mambo. Isa sio Yesu, na Pasaka sio ufufuko wa Yesu, Na tujue kwamba utata mkubwa umetanda kwenye mazingira ya habari za kufufuka kwake. Asanteni sana, endelea kusubscribe, share kwa rafiki zako, tupeane habari kwa upole tu na mapenzi, kwa heshima. Asanteni sana.